Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Mwana HAS_BILLION unaambiwa sasa hivi sasa Diamond amegeuza mtandao mkubwa zaidi wa Instagram, YouTube kama sehemu ya makazi yake. Kwa kila anachokifanya lazima aweze kufika nafasi za juu, na leo ikiwa ni kwa mshangao pia unaambiwa ameweza kuachia wimbo ambao ameuachia majira ya saa 2 na madakika hivi kuelekea saa 3 majira ya usiku siku ya jana, na bado wimbo hujatimiza hata masaa 24, lakini umeweza kuachia mapinduzi ambayo da say kila ambaye amepata airtime ya kuweza kuangalia kila ambacho kimefanyika, basi anaweza akawa ni shahidi namba moja kwa kila ambacho kimeweza kutendeka. Diamond Platnumz ameachia wimbo ambao ni wimbo ambao unamshirikisha yeye, lakini pia memba wengine wa Wasafi ambao wote kwa pamoja ameweza kutengeneza wimbo na kuamua kuita kwa jina la Wasafi, yani unafahamika kwa jina la Wasafi ya WASAFI ya Wasafi. Then wakawa wamesema huu wimbo umemshirikisha Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, lakini bila kumsahau pia Zuchu ambaye ni msanii wao mpya ambaye wameweza kumpata kwa kipindi kifupi tu ambacho kimepita. Sasa kuna baadhi ya vitu vikubwa zaidi ambavyo ningetamani vifahamu ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo, lakini pia baadhi ya mapinduzi ambayo yameonekana kwenye huu wimbo. Unaambiwa ndani ya masaa yapatayo 11 ambayo mimi nimefanikiwa kuona huu wimbo umeweza kufanikiwa kuingia trending namba 1 nchini Tanzania, ambapo ndani ya huo muda mfupi ulikuwa una views zaidi ya 300,000, na ni wimbo ambao hakuna aliyepewa taarifa kwamba bwana, majira fulani ni lazima tutaachia wimbo. So ameamua tu kuachia kwenye YouTube channel yake, ambapo ndani ya huo muda mfupi ulikuwa una watu zaidi ya 300,000. Lakini pia siku ya jana unaambiwa mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia ule wimbo, ndani ya risali moja ulikuwa umeshafanikiwa kufikisha watu ambao ilikuwa ni zaidi ya 70,000 ambao walibahatika kupata airtime ya kuweza kutazama ndani ya hicho kipindi kifupi ambacho alikuwa ameuachia. Right now wimbo unatawala nchini Tanzania ukiwa unashika nafasi ya kwanza, na sasa hivi TikTok naona dunia imechafuka. Yani TikTok karibia kila mmoja anaanza kutumia, na nimeshaona clip zaidi ya 12 ambazo tayari watu maarufu wamezitengeneza na kuweza kuziweka kwenye mtandao wa Instagram kama sehemu pekee ambapo sisi tunaona. Lakini ukiingia TikTok, kwa wale ambao wanatumia account za TikTok, nadhani inakuwa ni rahisi sana kuweza kutambua hiki ambacho nakwambia. Yani karibia kila mtu ambaye amefanikiwa kuweza kufanya kazi ya kujirekodi na kuweza kuposti, basi tambua ya kwamba wote hao wanafanya hiyo kazi. Yani ndio kitu pekee ambacho kimebakia watu wakiwa wanakifanya kwenye mtandao wa TikTok. Right now unavyonisikia, video imefanikiwa kuwa na views wapatao 465,465K ambao amefanikiwa kuweza kuitazama, na tayari ina muda upatao masaa yapatayo 16 wimbo ukiwa umeachiwa. Lakini pia kwenye video kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza na baadhi ya watu wakawa wanasema dai say hii ni bonge la nyimbo, yani ni bonge la wimbo ambao unafaa kabisa kupongezwa kwa namna moja ama nyingine. Unaambiwa kwa sasa hivi huu wimbo tayari ukiwa umeshika nafasi ya kwanza na haujaweza kuingia kwenye nafasi nyingine yoyote ile, lakini pia sehemu ya comment ya watu ambao wamefanikiwa kutazama, wengi walikuwa wanatokea nchini Kenya, lakini pia wengine walikuwa wanatokea nchi zingine tukiachana na nchi ya Tanzania ambazo zinapatikana nje kabisa bara la Afrika na ambazo pia zinapatikana nje kabisa ya bara la nje ya Tanzania na nje ya bara la Afrika. Lakini kikubwa zaidi kingine ambacho ningetamani kukuinform ni kwamba jana bwana, miongoni mwa watu ambao walikuwa wamejirekodi video na kuweza kufanya wimbo uweze kuonekana mkubwa zaidi alikuwa ni mtoto wake halali kabisa wa Diamond Platnumz, ambaye ni mtoto wa kwanza ambaye alifanikiwa kumpata, anayefahamika kwa jina la Tiffah. Tiffah alifanikiwa kuweza kucheza hiyo video na akawa ameicheza kwa zaidi ya mara moja na kwa kubadilisha nguo. Video ya kwanza ilikuwa inamuonyesha Tiffah akiwa amevalia mavazi ambayo babake pia aliweza kuipost kwenye akaunti yake ya Instagram, na video ya pili ni video ambayo aliweza kuipost kwenye akaunti yake Tiffah mwenyewe, Princess Tiffah ya Instagram, ambapo aliweza kusema kwamba dancing all the way from South Africa, the song of my papa. Yani alikuwa anajaribu kudance wimbo ambao umetengenezwa na baba yake, na ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo personally mimi mara baada ya kuiona nilisema I say kama ambacho amekifanya ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi. Nadhani kwa wale pia ambao walipata airtime ya kuweza kuitazama hii video mwanzoni, mnaweza mkatuambia pia kwa upande wenu vipi mapokezi au wimbo mliyaonaje, na vipi ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wanauchukulia mara baada ya kuweza kutazama kwa mara ya kwanza. Huu ni moja kati ya nyimbo ambazo mimi mwanzoni sikuzielewa. Mwanzoni naisikiliza nikawa nasema mbona kama vile Diamond Platnumz leo amekosea, yani ameamuaje kuachia wimbo kama huu kwenye akaunti yake ya YouTube? Kwa sababu wakati na uangalia, cha kwanza screen yake ni ndogo, yani hautazami ukiwa full. Wameweza kutengenezea screen ambayo unatazama katikati, then pembeni na pembeni kunakuwa kuna giza. So nadhani kwa wale ambao wamekuwa mkifanya zaidi masuala ya production, mnaweza mkawa mnaelewa hiki zaidi kuliko sisi ambao tunakuwa hatufanyi. Lakini pia kuna wana HAS_BILLION ambao wamekuwa wakifanya hiyo kazi ya production pia. Mnaweza mkatuambia hivi ule muonekano ambao ameutengeneza kwenye ile video kuonekana katikati ina maana gani? Mnaweza mkatuambia kwa njia ya comment juu ya hilo, nasi pia tukaweza kufahamu. Lakini pia nimejaribu kuangalia post namna ambavyo watu wameweza kusupport wimbo. Nimeona mameneja karibia wote wameweza kutumia airtime ya kuweza kutumia akaunti zao za Instagram ili kuweza kupush uweze kufika mbali zaidi. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao walipata airtime ya kuweza kupush wimbo ni Babu Tale, ambaye yeye ni manager halali kabisa wa Diamond Platnumz, ambaye amekuwa moja kati ya watu ambao wanatoaga kidogo maneno, ni waongeaji by the way, ni moja kati ya mameneja ambao ni waongeaji sana sana. Kwa upande wa Babu Tale, yeye aliweza kuposti wimbo akasema new music video from WCB Wasafi #quarantine, na akawa amewatagi wahusika ambao waliweza kutengeneza ama kuonekana kwenye ile video. Lakini mara baada ya kuweza kufanya vile, pia aliendelea kwa mara ya pili akasema watu wanaojua mziki wanajua nini kimefanyika hapa. Haya, #quarantine link on my bio, akimaanisha kwamba na yeye pia alikuwa ameshaweka kwenye bio yake. Ni moja kati ya sehemu ambayo inaonyesha kwamba anasapoti na wanasapoti kwa spidi kubwa zaidi. Lakini pia Sallam SK ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz, naye pia aliweza kupata airtime ya kuweza kufanya kitu kwa ajili ya huu wimbo. Alichokifanya yeye pia aliweza kwenda kwenye account mama zaidi ya Instagram ile ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz na kuweza kucomment kwa kila ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekifanya, na ikawa ni kama sehemu ya kuappreciate kila ambacho Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa amekifanya. Lakini pia huu wimbo ni kwamba umeshirikisha watu wengi zaidi ndani yao, na miongoni mwa watu ambao wameshirikishwa humu ni Mbosso. Mbosso pia naye aliweza kutake time kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram akasema the video is out now and let the world challenge begins #quarantine, ambapo aliweza kuandika hivyo. Na kwenye akaunti yake ya Instagram aliposti nyingi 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 sana. Kwa mfano Mbosso aliweza kusema naboeka TikTok Mbosso underscore TZ #quarantine. So ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo ye mwenyewe anasapoti huo wimbo. Na tukiachana tu na Mbosso bwana, unaambiwa karibia kila ambaye alipata airtime ya kuweza kufanya kitu basi alikuwa anafanya vile ambavyo ilikuwa inawezekana. Na miongoni mwa watu pia ambao walipata airtime anafahamika kwa jina la Rayvanny, ambaye yeye aliweza kuja kwenye akaunti yake ya YouTube, I mean ya Instagram, na kuja kuandika one time for the family #WCB for the life, let's do the challenge now hashtag mama kajikata challenge hashtag quarantine moves challenge hashtag QT challenge, show me what you got and add me on TikTok right now, akitumia jina la hashtag Rayvanny underscore Chui. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuandikwa na Rayvanny, ikiwa ni posti yake ya pili kuweza kuiposti kwenye akaunti yake mama zaidi Ile ya Instagram. Lakini pia Queen Darleen ni moja kati ya warembo ambao walionekana kwenye ile video, naye pia aliweza kutake time ya kuweza kutumia akaunti yake ya, I mean ya Instagram kuweza kuposti na kupromote kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Yeye alichokiandika alisema #WCB_4_life quarantine video is out right now. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wana appreciate kile ambacho kimefanyika, na right now pia unavyonisikia ni kwamba wimbo ume take over Tanzania nzima ukiwa umeshika nafasi ya kwanza. Ni ukaribishe ndani ya HBTV ili uendelee kujipatia update zenye uhakika muda wote. So endelea kutune in na hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia umecomment ili tuendelee kujuzana habari zingine.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.